Mtazamaji wa Chomoza TV, niko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe kuhusiana na maadhimisho ya miaka 80 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God T.A.G hapa nchini Tanzania. Kanisa hili tangu limeanzishwa mpaka leo limefikisha miaka 80. So wanaadhimisha miaka 80 ya kanisa hili, ambapo maadhimisho haya kitaifa yanafanyika hapa katika jiji la Arusha, na kwa wiki nzima katika mkoa huu wa Arusha ama katika jiji hili la Arusha kumekuwa na shughuli mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya. Kumekuwa na kliniki ya macho ambapo zaidi ya watu 2000 wamehudumiwa na wamepewa miwani, lakini ukiacha hivyo wamekuwa wakitoa misaada shuleni. Kuna shule zaidi ya 5 katika mkoa huu wa Arusha wamesaidiwa vifaa vya shuleni kama madaftari, kalamu, kompyuta na vitu vingine ambavyo wamesaidiwa. Ukiacha hayo, Askofu mkuu wa makanisa ya T.A.G hapa Tanzania, Bishop Dr. Mtokambali alikuwa akizungumza pia kwamba kumechimbwa visima ama kuna visima ambavyo vinachimbwa ambavyo vitasaidia jamii pamoja na wanafunzi katika maeneo ambapo vinavizunguka visima hivyo. Mbali na hapo pia kuna shule ya sekondari ambayo wanaijenga hapa hapa Arusha kwa ajili ya kuisaidia jamii pamoja na wanafunzi ambao watapata nafasi ya kusoma kwenye shule hiyo. Lakini kitu kingine kikubwa ambacho kinaendelea kufanyika hapa ni mkutano mkubwa wa Injili ambao umeendelea kufanyika. Tumeona mambo mbalimbali, tumeona matokeo, tumeona ishara na miujiza vikionekana kwenye mkutano huu ambapo mtumishi wa Mungu Johannes kutoka Sweden, mwinjilisti huyu wa kimataifa ndio amekuwa akihudumu katika mkutano huu. Lakini niko hapa kuambia kwamba kilele cha maadhimisho haya ni Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi, milango itakuwa wazi, ambapo saa 1 kamili itakuwa wanaanza, saa 7 itakuwa ikitamatika. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kutoka upande wa serikali, lakini viongozi wengine ambao watakuwepo ni pamoja na rais wa makanisa haya ya Assemblies duniani atakuwepo hapa katika jiji la Arusha. Lakini ukiacha huyo, rais wa makanisa ya Kipentekoste pia duniani atakuwa ni miongoni mwa wageni wengine ambao watakuwepo hapa. Inasemekana ama inaaminika zaidi ya watu 50,000 kutoka nje ya jiji tu la Arusha, yani kutoka mataifa yote ama kutoka dunia nzima watakuwepo Jumapili katika jiji hili la Arusha kuhakikisha kwamba wanafanya maadhimisho haya. So nakaribisha ambao unanitazama sasa hivi kuhakikisha kwamba kama uko ukanda wa kaskazini kuungana na makanisa yote ya T.A.G, ambapo kwa Arusha ibada zote za makanisa ya T.A.G zitafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kuanzia saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili za mchana. Pale baadaye utaratibu mwingine utakuwa ukiendelea. Lakini hapa ni askofu wa makanisa ya T.A.G Tanzania, Askofu Dr. Barnabas Mtokambali anazungumza na wewe kukukaribisha kuelekea kilele cha maadhimisho haya. Mimi naitwa Geoff Mulenga kutoka kaskazini mwa Tanzania.
Niwaombe watu wote wa jiji la Arusha na mikoa yote ya kaskazini na Watanzania wote kwa ujumla mje hapa Arusha katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Karume siku ya Jumapili kuanzia saa 12 mpaka saa 7:30. Tushirikiane pamoja kumtukuza Mungu kwa yale aliyoyafanya kwa kupitia kanisa la Tanzania Assemblies of God katika miaka 80 na miaka hii 10 ya mavuno. Na lengo kuu la maadhimisho haya, kwanza, lengo la kwanza la maadhimisho haya ni kumtukuza Mungu na kumpa Mungu utukufu na heshima kwa yale aliyoyafanya kwa kanisa lake. Lengo la pili ni kujenga umoja na mshikamano wa kanisa letu, kwa sababu tunaamini mahali penye umoja ndipo Mungu anaamuru baraka na hata uzima wa milele. Na lengo la tatu ni kumletea Mungu mavuno kwa kuwafanya watu wasiomjua Mungu wamjue Mungu wao. Na lengo la nne ni kupraise and worship and sing and rejoice, ni kufurahi kwa yale ambayo Mungu ameyafanya. Mungu awabariki sana.
Chomoza, a hub of hope.